La Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Tabora una jumla ya vitongoji 122 vilivyonufaika na mradi wa umeme jazilizi, yani densification, ambavyo kati ya hivyo vitongoji 27 vipo katika jimbo la Urambo. Mradi huu wa umeme jazilizi unatarajia kuunganisha umeme katika majengo, makazi na shule 7209, ambapo kati ya hayo 1722 yapo katika jimbo la Urambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha kupoza umeme cha Uhuru kipo kwenye mradi wa kuunganisha umeme wa gridi ya taifa katika mkoa wa Kigoma, ambapo katika mradi huo njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora hadi Kidahwe mkoani Kigoma itajengwa. Mradi huo utahusisha pia ujenzi wa vituo vitatu vya kupoza umeme msongo wa kilovoti 132 kuja 33 vya Urambo, Nguruka na Kidahwe. Serikali kupitia mradi wa kuimarisha gridi ya taifa, yani the National Grid Stabilization Project, imetenga jumla ya bilioni 24 katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya kujenga njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora hadi Urambo yenye urefu wa kilomita 115 na kukamilisha kituo cha kupoza umeme cha Urambo kilichoko Uhuru. Hivyo kituo cha kupoza umeme cha Uhuru kitaanza kufanya kazi mwezi Juni 2023, ambapo inatarajiwa kuwa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Tabora hadi Urambo itakuwa imekamilika. Nashukuru.
Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa ujenzi wa kituo hiki cha umeme umesimama kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2020, na kwa taarifa tulionayo ni kwamba nguzo zitakazotumika ni za zege. Je, kwa nini serikali isitumie zile nguzo ambazo zimetupwa tangu mwaka 2020 mwezi wa 5 zitumike kueneza au kusambaza umeme katika maeneo mengine kuliko kuachwa kama zilivyo porini na hata pengine kuhatarisha kwa upande wa moto na kadhalika? Swali la pili, wananchi ambao nguzo hizo za zege zitakazopita wanadai fidia. Je, ni lini wananchi hao watalipwa ili na wenyewe wajiendeleze kiuchumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba design ya awali ilikuwa inatumia nguzo za miti, lakini baada ya maboresho imeonekana ni vyema kubadilisha design hiyo na hivyo tutatumia nguzo nyingine. Lakini nimuombe tu Mheshimiwa Margaret, hizi nguzo tutazitumia kwa kadri ya mahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nguzo za kupeleka umeme zinatofautiana kulingana na mahitaji. Zile tulizopeleka kule ni za kupeleka msongo mkubwa wa kilovoti 132, ziko zile za msongo wa kilovoti 33 na ziko zile za distribution za kwenye maeneo yetu ya msongo wa kilovoti 400. Kwa hiyo hizi zilizoko kule tukizipeleka kusafirisha na kusambaza umeme kwa wananchi, tutakuwa tunatumia resource kubwa katika maeneo ambayo sio yenyewe, lakini muhakikishie kwamba tutapata nguzo nyingine kwa ajili ya kuwapelekea wananchi, na hizi zitafanya kazi katika maeneo mengine ambapo zinatakiwa kufanya kazi bila kuathiri mahitaji yake. Lakini kwenye swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani wiki hii kabla haijaisha wale wataalamu ambao walikuwa wanafanya survey kwa ajili ya kulipa compensation wataanza kuonyesha yale majedwali ya wale wanufaika wa compensation kwa wananchi ili waweze kuverify na kuona kama ndio stahiki, na baada ya hapo sasa itarudishwa wizarani kwa mkaguzi mkuu wa serikali, mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya kusainiwa na kurekebisha mapungufu yatakayojitokeza, na tunaamini kwamba katika muda mfupi ujao wa mwezi mmoja miwili, basi fidia zitaanza kulipwa. Lakini muombe Mheshimiwa Margaret Sitta awaambie wananchi wawe tayari wiki hii au mwanzoni mwa wiki inayokuja kwenda kukagua zile fidia ambazo wameandaliwa kwa ajili ya kuhakiki ubora wake.
Mheshimiwa Asante.